Ikiwa leo ni Aprili 7, 2019, ni siku aliyofariki rais wa kwanza Zanzibar, Amani Abeid Karume. Viongozi pamoja na wananchi hatuna budi kuikumbuka siku ya leo, kwani inatukumbusha mengi yaliyojiri katika uhai wake. Rais wa kwanza Zanzibar almarhum Abeid Amani Karume alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 1905 katika kitongoji cha Pongwe Mudiria ya Mwera kisiwani Unguja, ambapo baba yake mzazi Mzee Amani Karume na mama yake mzazi Bi Amina binti Kadir Amina Kadudu ndipo walipokuwa wanaishi katika kijiji hicho. Hayati Abeid Amani Karume ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto watano, ambao watatu wanaume, wawili wanawake, lakini wanne wote walikufa kwa maradhi mbalimbali na kubaki yeye peke yake. Abeid Karume ni mwasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aliuawa tarehe 7 mwezi wa 4 1972 kwa kupigwa risasi katika jengo la makao makuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar. Wananchi walisikitishwa na sana na kitendo hicho cha kikatili kilichofanywa na wasiopenda maendeleo. Wazanzibari wanaendelea kumkumbuka hayati Karume kwa mengi mazuri aliyoyafanya kwa wananchi wake, kwani ni kiongozi ambaye aliyeshirikiana na wananchi wake kwa hali na mali katika suala zima la kuleta maendeleo Zanzibar. Zanzibar24 katika harakati zake za kufuatilia matukio mengi imebahatika kufika katika nyumba za kuhifadhia wazee wasiojiweza zilizopo Amani mjini Unguja na kukutana na wazee waasisi wa mapinduzi wanaoishi hapo wakieleza vipi kifo cha marehemu na mafanikio mengi aliyoyawacha marehemu huyo.
Zamani yule bwana alianzia kutafuta watu, akatafuta watu na watu wake kiasi chake aliowataka, nini halmashauri yake kina Thabiti Kombo, kina watu wengi tu ndo katafuta, sijui kama watu 9 leo au 10. Alafu akafanya mashauri, wakafanya mashauri kutafuta watu ili wakaunda chama, na chama kwa bahati nzuri akawa anahangaika mpaka mashamba humo mpaka mjini, Mwenyezi Mungu akamjalia, tukenda tukenda mpaka Mwenyezi Mungu akajalia tukapindua serikali. Serikali tulipopindua sasa akawa ndo rais wetu kamili, rais wetu. Tukafanya sherehe ya mapinduzi, tukacheza magoma, tukaanzia fete. Fete ilikuwa wapi? Ilikuwa makao makuu. Sasa tena yalipokuja mapinduzi siku ya tarehe 12 Januari, tukawa mambo yamepamba moto. Alhamdulillahi, bwana kaja, bwana Karume, uongozi wake katujengea nyumba, nyumba zikaanza kujengwa, na ile nyumba ile tuliosema kwa makao makuu tumeilipia ile kidogo kidogo, maana kilikuwa kinapita kikapu. Tumebahatika uongozi wake mzuri, tumekwenda, Mwenyezi Mungu katujalia, katujengea nyumba kuanzia Mpapa, Pemba, kajenga nyumba hizo za kama hapa na hapa akajenga mpira, uwanja wa mpira. Haya, alhamdulillahi rabbil alamina, tumefaidika uongozi wake. Tulikuwa hatujui mapinduzi, hatujui daima, hatujui jambo lolote, lakini tumetokea wapi? Afro Shirazi Party.
Mashirikiano yalikuwa mazuri sana sana, tena wanampenda sana, na tena alikuwa ni shujaa mmoja wapo, kwamba analosema anasema mimi nabomoa hapa na kujengieni nyumba, na wamejengewa nyumba hapo hapo, kama Michezani ile wamejengewa na Mzee Karume. Na ingekuwa kama hajafa mpaka leo mji wetu nyumba nyingi sana zingejengwa za ghorofa. Lakini sasa hivi maskini yule mzee amefariki na kuteswa na watu waliokuwa hawampendi. Kama kweli duniani hakuna watu wote wakawa wema, Isipokuwa sisi wengine tunampenda, wengine hawampendi. Sitosema nani na nani au vipi, lakini sisi wengine tunaoona mpaka hivi leo uchungu tunampenda mpaka hivi leo. Ingekuwa kama Mwenyezi Mungu anasema kwamba kufufuka, basi leo tungeomba sote katika dunia afufuke mtu yule, ili makusudi atupe msaada kama huu tuliokuwa nao, kwa sababu mwana wa mapinduzi na alitoa mawazo mpaka tukapindua serikali. Tulipata mimi nilikuwa Pemba, lakini hivyo hivyo tulisikia nyimbo tu za maombelezi, lakini hatujajua kitu gani kilichotokea Zanzibar. Nilikuwa Pemba, sasa tumekaa pale tunaona manyimbo nyimbo nyimbo nyimbo. Hizi nyimbo zina faida gani? Nyimbo gani hizi? Lakini tunasikia kilio, kile kilio ni ikawa sisi tukababaika, tukaona kilio hichi kina nini kilio hichi? Baadaye saa 7 za mchana ikabidi kwamba tukapata taarifa kwamba Mzee Karume amepigwa risasi 8 kifuani na amefariki. Sana tunashukuru, tumefanya ikiwa siku ya siku tunasoma maulidi hapa, siku ya siku tu tunasoma maulidi yake yeye mpaka hivi sasa hivi, kwamba tunamkumbuka Mzee Karume, na hizi nyumba tunazikumbuka kwa sababu yeye ndio aliotoa kutoa maneno yake mazuri, zikajengwa nyumba hizi, sio hapa tu, mpaka Pemba kajenga nyumba hizi, mpaka wapi sijui wapi mote nyumba nyingi kazijenga, na Mungu kamjalia. Tumempenda na tumemshukuru. Walikuwa kumshukuru basi, lakini sisi tunamshukuru sana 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 sana.
Nao vijana hawakurudi nyuma, walitoa ya moyoni kumzungumzia hayati Karume na pia kuizungumzia siku hii adhimu ya kumbukumbu ya kifo chake.
Hayati Karume, ufahamu wangu mimi kutokana na umri wangu, mimi pata story tu, historia yake, uendeshaji wake yani wa serikali, au sio? Ulikuwa kama muasisi wa taifa. Enzi hizo na sasa hivi utofauti mkubwa. Uendeshaji wake kidogo unaona kama imani. Maana imani ya viongozi sasa hivi imani ni kama ndogo. Hawatuonei imani wananchi. Au sio bana? Maendeleo kidogo yana afadhali, lakini bado kihivyo. Ya uongozi wa sasa hivi. Unajua wananchi wanaoangusha wanaona kama watendaji wake. Maana utakuja kuambiwa dawa bure, lakini ukienda hospitali hamna kitu. Au sio bana? Afu hata hospitali kule kwa mfano ile shule za serikali. I say. Naona kama ovyo.
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba tunapaswa kumsoma, kumjua na kuwa na malengo kama aliyokuwa nayo yeye, ili tuweze kujenga jamii na taifa lililo bora na kizazi kilicho bora hapo mbeleni.
Kiukweli Wazanzibari wataendelea kumkumbuka jemedari na muasisi wa mapinduzi hayati Abeid Amani Karume kwa kuyaenzi na kuyaendeleza mazuri yote aliyoyawacha.